Yosefu.
Ndio.
Vipi?
Mambo gani tena? Mambo gani haya?
Mbona unakaa kama uko na stress?
Kuna vitu vinanisumbua akili yangu sana.
Ama ni mke wako?
Hata si mambo ya mke wangu. Hii ni mambo ya kazi.
Wajua siku zote wanawake.
Mambo ya kazi, kazi inaleta hii balaa yote.
Una uhakika si Riziki?
Ah, si Riziki. Riziki mimi sijakosana na yeye. Tuko sawa. Tuko sawa sisi kabisa.
Sasa Josefu, nikuulize mwenzangu, jamani, tokea tuliposoma na tokea tulipo
Kila siongee tukiwa uje lazima unishike.
nataka unisikize vizuri. Tokea tumesoma na wewe huko kidato kimoja kabla hujachukua transfer. Mbona wakata mambo yangu jamani? Kwani mimi si mrembo?
Sikiza, mimi sahii akili yangu imebadilika kabisa. Mimi mambo ya wanawake sitaki. Unaona? Mimi kuna mke wangu nampenda peke yake. Hata pete tushavishana. Sawa? Mimi mambo ya wanawake
Lakini Josefu, si nilikujua mwanzo kabla ya Riziki jamani.
No, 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 no. Hata kama usinishike jamaa. Usinishike. Sawa? Usinishike. Keti chini uniambie chenye unataka.
Riziki mwenyewe hata hana tako, Riziki mwenyewe hata mwenyewe ukimwangalia hajabeba. Wamuone ni nini waona kule mwanamke lakini?
Ni mpenzi wangu nampenda, ni mke wangu nampenda.
Hata hajakuzalia mtoto.
Hivyo hivyo nampenda hivyo hivyo. Hata kama hana tako, kama hajanizalia. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje wewe? Uko na mambo mengine unaniletea mimi ama?
Kana huo Riziki wako, tutaona mtafikishana wapi. Utakuja kunitafuta na utanibembeleza.
Mzee? Yaani wewe umekuja kunitafuta mimi. Angalia wewe mwanamke wewe. Yaani mimi stress kila mara, huku kazi, huku wengine mara ni? Ningekuwa nampenda kutoka zamani, ningekuwa niko naye. Mbona watu wanapenda kuona tu watu wanapendana alafu wengine wanakuja katikati kuingilia katikati na kuharibu ndoa yao? Huyu mwanamke sijui anatafuta nini kweli. Fuck.